Ndugu zangu, mtu aliyopewa heshima ya kuhangaika na kiumbe kwa muda mrefu kuliko wengine ni mama. Mama amepewa heshima hiyo ambayo baba hajapewa. Wewe umepewa na heshima ya kukaa na kiumbe ndani ya mwili wako, kinakula katika vile unavyokula, kinapumua katika kile unachopumua, kinaneemeka katika ile neema aliyokupa Mungu, na chenyewe kiumbe kile kinapitia katika mazingira yale. Lakini pia ukapata heshima ya kukileta hicho kiumbe duniani. Umekibeba wewe na umepewa fursa ya wewe kukileta duniani kiumbe kile. Lakini kama haitoshi, kile kiumbe kikipatikana kinazuiwa kula vitu vyote katika siku za awali isipokuwa kile kinachotokana na mwili wako wewe, maziwa ya mama. Tena hayo maziwa ya mama yamewekewa utaratibu kwamba mwenye kuyatoa basi ayatoe kwa umri huu na muda huu, ili yakatengeneze bongo la mtoto na afya ya mtoto, ili tuwe na mtoto mwenye utimilifu. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzaliwa mwanamama, sema mashaallah walhamdulillah. Ni neema, au sio Sheikh?
Kabisa kabisa.
Neema kubwa sana. Lakini bado umepata fursa wewe, pamoja na kulea kiumbe tumboni na kukileta duniani, umepewa jukumu la kukilea na kukifundisha. Herufi ya kwanza anayoipata mtoto anaipata kwa mama yake, na tabia ya kwanza anayoipata mtoto anaipata kwa mama yake, na joto la kwanza analolihisi mtoto analipata kwa mama yake. Kwa hiyo kumbe hiki kinachofanywa leo kwa ajili ya wakina mama ni kitu sahihi sana, kwa sababu akiongoka mama imeongoka familia. Akiongoka mama, akiongoka familia imeongoka. Mama ndiye anamlea baba nyumbani, anamwandalia chakula, anamfulia nguo. Akivifanya vitu hivyo kwa utaratibu uliowekwa, familia nzima inafuzu. Mama ndiye anayempokea baba kutoka kazini, ndiye anayekutana naye akiwa na hasira ama na uchovu. Namna anavyompokea, namna anavyoishi naye, ataifanya familia iwe na mafanikio. Mama ndiye anayeandaa chakula nyumbani. Akiandaa chakula bora, familia haina utapia mlo. Mama. Kwa hiyo wewe mwana mama, wewe una neema nyingi sana. Mama akiamua nyinyi muwe na vitambi wote, nyumba nzima mnakuwa na vitambi wote. Na mama akitaka mkonde, dakika moja tu atawafanyia maudhi mle ndani, wote mtakonda. Baba hana amani kutoka kwa mke na watoto hawana amani kutoka kwa mama. Maana mama akiamua kutikisa nyumba, sio mchezo. Sio mchezo, utaikimbia. Kwa hiyo heshima ile ambayo akina mama wamepewa ndio hii ambayo ndugu zangu mmeamua kutenga muda kuwajengea uwezo na maarifa. Ni jambo kubwa na zuri sana. Leo tunapambana na udumavu, lakini wakina mama wakielimishwa kwamba bwana, udumavu huu ni aina ya chakula tunacholisha watoto. Ndivyo ndivyo. Kwa hiyo kinatakiwa nini? Kinachotakiwa bwana, kila mtoto anapokula nyumbani ahakikishe anakunywa maji ya kutosha, lakini mlo wake mboga mboga ziwepo. Mboga mboga shilingi ngapi mchicha? Mama anajua kuigawa 5,000 mpaka inatimia na kuku anapatikana. Hicho kipaji wanaume hatuna, au sio bwana? Lakini mama ukimwambia bwana, hapa lazima tupambane na udumavu, maana yake mama yule atahakikisha pale ndani mboga mboga imepatikana, ugali umesongwa, na yai moja lipo, na embe limekatwa vipande vitatu, na mmekula kwa mujibu wa mlo kamili wa kiafya. Kwa hiyo mama akijengewa uwezo, mama ana msaada mkubwa sana wa kubadilisha mwelekeo wa familia. Kwa leo walichokifanya Baraza la Wanawake wa Kiislamu Manispaa ya Iringa, mmefanya kitu kikubwa sana kuwajengea uwezo wa kina mama, kuwaandaa wakina mama na kuhakikisha wakina mama wanaishi katika misingi ambayo inaijenga jamii na ustawi wa watu wote. Lipo jambo la malezi ambalo lazima wakina mama mlisimamie vizuri sana, kwa sababu wakina mama wanapata muda mwingi sana wa kukaa na watoto kuliko sisi. Mwenyezi Mungu amekujalia mtoto na wewe una ndoto za mtoto wako kumuona anafanikiwa hapa, anafanikiwa hapa, anafanikiwa hapa, lakini hakuna mafanikio yoyote anayopata mtoto kama mikakati ya malezi haijakaa vizuri. Unamleaje mtoto wako nyumbani? Umesaidia kulelewa ama unalea mwenyewe? Je, mwanao anafanana na mambo unayotaka ayafikie? Au unasubiri majirani waamue mwanao afikie wapi? Je, Je, kile kizuri unachokifanya kuna mwanao anafanana nacho? Kama hakuna, ni jitihada gani umefanya? Wewe unashukuru Mungu kwamba ninaswali swala tano, katika watoto wako nani anaswali swala tano? Wewe unajisifu, bwana, mimi najistiri sana, katika wanao nani anajistiri? Wewe unajisifu unaishi vizuri na majirani, kwa mwanao nani umemtengeneza kuwa jirani mwema wa majirani zako usiku upo ama haupo? Wewe unajisifu ni mtu ambaye unashiriki mambo ya khairati. Je, katika mwanao ni nani unamuona akiitwa katika mambo ya kheri anayakimbilia mbio? Kwa tunapozungumzia malezi ni pamoja na wewe mwenyewe kutafsiri, kuona katika amali njema ninazozifanya ni kwa kiwango gani watoto wangu nimewajengea uwezo wa kupita katika amali hizo. Ukiwa mama unayeswali vizuri, lakini kwenye familia unayeswali ni wewe peke yako, bado hujafanikiwa kama mzazi ndani ya familia. Ukiwa ni mama mwenye elimu nzuri, alafu katika familia yako hakuna mtoto ambaye anafanana na kuhitaji elimu, bado hujafanikiwa katika familia yako. Kwa tuna jukumu kubwa sana la kufanya. Mzazi hawezi kuonekana amefanikiwa kama mafanikio yake hayana uhusiano na kizazi chake. Huwezi kupimwa kama mzazi kwamba umefanikiwa kama mafanikio yako hayafanani wala hayana punje ndogo ndogo zilizoanguka kwa kizazi chako. Kwani yale maandiko yanasema khairukum khairul ahli, mbora wenu ni mbora kwa familia yake. Kama wewe ni mtu mwema sokoni alafu nyumbani ni katili, unasaidia kule lakini hamna anayejenga utamaduni wa kusaidia kutoka kwenye nyumba yako, bado hujafanikiwa. Kwa kina mama, ujumbe wangu wa leo ni kwamba tuhakikishe katika kila tabia njema tuliyonayo, katika kila mambo mema tuliyonayo, watoto wetu wawe ni sehemu ya wenye kutenda mambo hayo, ili hata siku ukiondoka, yale mema uliyoyajengea desturi ndani ya familia yako yaendelee kutendeka. Hivi unadhani wanasema mtu anapokufa amali zake zote husimama isipokuwa kwa mambo mangapi? Miongoni mwa hayo mambo tumeambiwa mtoto gani? Mtoto mwema anatengenezwaje? Hakuna duka la watoto wema kusema bwana umenunua shilingi ngapi na mimi niende, hakuna. Mtoto mwema ni namna unavyomfinyanga wewe mwenyewe. Wewe unakwenda kusali, mtoto unamwacha kwenye TV. Unakwenda kusoma, mtoto unamwacha anacheza mpira. Unakwenda kuwasalimia wagonjwa, mtoto unamwacha yuko anacheza magemu. Hizi tabia njema ni lazima uzifanye ukiwa na mwanao. Tujenge utamaduni wa kuwashirikisha watoto katika kufanya mambo mema. Unapokwenda kuwaona wagonjwa, nenda na mtoto wako ajifunze tabia njema ya kuona wagonjwa. Unapokwenda kusaidia watu wenye uhitaji, nenda na mwanao, kikapu kidogo mpe abebe yeye, wakati wewe unagawa machungwa, yeye agawe mananasi. Unapokwenda kumsalimia mzazi wako kijijini, ambatana na mtoto wako aone namna unavyomjali babu yake na bibi yake, ili siku wewe upo umezeeka, watoto wake wafanye yale uliowafanyia wazee wako. Mtoto mwema anatengenezwa, haibuki. Na ninayasema haya kwa wakina mama kwa sababu nyinyi kidogo kwa mazingira yetu ya Kitanzania mna muda mwingi wa kukaa na watoto kuliko kina baba. Baba akimaliza kusali alfajiri anaingia kwenye mizunguko, anakuja kurudi nyumbani baada ya isha. Baada ya isha mtoto mmoja kaishalala, mtoto mmoja anamalizia homework, ana muda wa kuongea na baba, mtoto mwingine yuko anaosha vyombo ili mama asiwe na mzigo mkubwa kesho. Kwa hiyo baba hana muda wa kukaa na watoto. Wewe mama unaikaa na mtoto sasa, lazima hizi tabia njema umrithishe mtoto wako awe nazo. Itafika wakati, na huo wakati hauko mbali, maana hatuupangi sisi, utatamani ungemwandaa huyo mtoto kwa viwango ambavyo unavikuta unaulizwa huko tunakokwenda. Niwaombe sana, leo tukipita mjini kuna mkuta mtu anaomba, nisaidie baba, nisaidie, nisaidie baba. Hawa ni watu kama sisi, walizaa kama sisi. Kwa nini wanapata tabu, wanakwenda kuomba msaada kwa watu wengine na wana watoto? Juzi niliona kwenye TV moja, mzee mmoja alikutwa anauza samaki. Nadhani imeenda sana kwenye mitandao. Anauza samaki, akakutwa na kijana mmoja. Mzee, hebu niuzie samaki. Ni naomba samaki, nina njaa. Yule mzee wala hakuuliza chochote, akachukua vipande vya samaki akampa yule bwana. Akasema basi mzee, nilikuwa nakujaribu tu. Wewe mzee una shida gani? Akasema mimi sina shida, ndio nafanya hii kazi yangu ya samaki. Lakini ukitizama maisha yake maskini ni maisha ya dhiki, wanasema maisha tambanka.
Ni maisha ya dhiki. Ana hali, anafanya vile kwa ajili ya kutuliza njaa. Una watoto? Nao. Wako wapi? Sijui waliko. Una ndugu? Nao. Sijui wako wapi, sijui waliko. Na ndivyo itakavyokuwa kwako pia. Kuna wakati utafika, kama mtoto hujamwandaa, utakuwa na watoto wengi lakini humuoni hata mmoja. Si kila anayeombaomba hana watu. Tuwaandae watoto wetu, isije ikafikia wakati tunakwenda kuomba kwa watoto wa wengine, wakati watoto wetu wanawasaidia watu baki. Na hiyo itatokeana na malezi ambayo mnawapa watoto.